Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 24, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 15 aya ya 12 mpaka ya 20. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 3. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibuni ndugu zangu katika Kristo, tutafakari kwa pamoja sehemu ya maandiko matakatifu ambayo tumeyasikia muda sio mrefu. Lakini pia leo tunakumbuka kumbukumbu ya watakatifu Andrea Kimtaigoni, padre na wenzake mashahidi. Tuongozwe na fundisho kuu moja kati ya mengi yaliyo katika kifungu hiki cha maandiko matakatifu. Nalo ni fadhila ya ukarimu na fadhila ya nguvu au uhodari. Tuna kitu cha msingi kujifunza katika fadhila hizi mbili ambazo katika maisha ya kiroho ni msingi katika kukulia utakatifu. Tutaanza kujifunza maana hizi fadhila mbili ya ukarimu pamoja na nguvu, lakini pia tutaangalia historia fupi ya watakatifu wa leo na nini ambacho tunaalikwa kujifunza ili kuweza kukulia utakatifu. Je, ukarimu ni nini? Ukarimu ni fadhila inayowasukuma watu kutoa gharama kubwa kwa sifa ya Mungu na kwa faida ya wenzao. Mfano wa ukarimu ni kama kujengesha kanisa, kuwasaidia maskini na kadhalika. Fadhila hii humsaidia mtu ashinde tamaa ya mali, lakini kusudi lenyewe ni hasa kumsifu Mungu na kunufaisha umma. Lakini katika ukarimu huu, kiburi na majivuno kamwe yasikusudiwe. Fadhila hii si ya watu matajiri tu, bali hata watu maskini waweza kufungwa na mali chache walizonazo, kwani mbele ya Mungu tuna chochote cha kutoa hata kama sio fedha. Kwa sababu mara nyingi wengi sisi tulio maskini hatutaki kutoa sadaka yeyote ile kwa sababu ya umaskini wetu. Lakini Kristo leo anatukumbusha katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 12 aya ya 43 mpaka ya 44 ile habari ya yule mama mjane maskini anaposema, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Mifano mingine ya ukarimu katika Biblia ni Injili tuliyoisikia hivi punde, Luka sura ya 8 aya ya 3. Maria aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Fadhila ya nguvu. Hii ni nguvu ya kiroho ndiyo tunayoitafakari hapa, ambayo inamwezesha mtu atafute jambo jema lisilopatikana ila kwa taabu tu, bila kuzuiwa kwa hofu. Kumbe ni fadhila ya mtu anayeshughulika Na hata kujihatarisha kwa ajili ya wenzake na pia kwa faida yake. Ndiyo kusema fadhila ya nguvu ni upendo. Ndugu wapendwa, tunahitaji nguvu ili kupigana na vishawishi mbalimbali, lakini pia kushughulikia haki iwepo kati ya watu. Mkristo anaimarishwa na fadhila hii anapofanya kazi za kitume kama kujitolea kumhubiri Kristo na kadhalika. Leo pia kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Andrea Kim Taegon, padre na wenzake wafiadini wa Korea. Hawa wafiadini wa Korea toka mwaka 1839 mpaka mwaka 1866, Andrea Kim Taegon alikuwa ni padre mzalendo wa kwanza wa Korea pamoja na walei wengi wafiadini huko Korea pamoja na akina mama 15 mabikira walioishi kishirika na kuwatunza wagonjwa na maskini. Wafiadini hawa walei pamoja na padre wao mzalendo walikuwa mitume raia wa Korea ambao walieneza Ukristo nchini mwao. Lakini kwa sababu Ukristo ulionekana ni kinyume cha mila na desturi za watu, ulikatazwa kabisa na serikali na Wakristo wengi walikamatwa na kupewa adhabu ya kifo. Kwa ajili ya dini mpya huko Korea, yaani Ukristo, Wakristo wa mwanzo hapo Korea walidharauliwa na ndugu zao, walitendewa vibaya hata kukosa haki zao za kibinadamu. Wengi walifungwa gerezani, wakateswa kinyama sana na kuuawa. Ndugu zangu, katika Injili ya leo tunaona fadhila ya nguvu na ukarimu inaanza kwa Kristo mwenyewe alipokuwa akihubiri Injili mijini na vijijini na kuwatoa watu pepo wabaya na magonjwa mbalimbali. Lakini pia hawa wanawake waliokuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Na katika wafiadini wa siku ya leo tunaona jinsi ambavyo walijitoa maisha yao kwa fadhila ya ukarimu na nguvu zao za kiroho au uhodari kuwasaidia wagonjwa na maskini, lakini pia kuifia dini kwa kustahimili dharau, kukosa haki zao na kuuawa kwa ajili ya kuieneza Injili. Ndugu zangu, fadhila hizi ni vipawa vya Roho Mtakatifu, hivyo tunaalikwa kujibidisha kuwa navyo, lakini pia kuviomba kwa njia ya sala na kwa kufanya mazoezi yanayoendana na fadhila hizi, mfano kushika kinaganaga kanuni zake. Kwani tukiwa wakarimu katika utumishi wetu kwa Bwana katika mazingira mbalimbali tuliyopo, na tena tukiwa wakarimu kwa Bwana, naye atakuwa mkarimu kwetu. Neno hili karimu linatumika kuelezea kutoa gharama kubwa, yaani kujitoa kabisa katika utumishi mbalimbali, na fadhila yenyewe ni uhodari au nguvu ambayo inatusukuma kufanya mambo makuu kwa ajili ya Mungu. Kinyume chake ni oga unaopoteza nguvu ya mtu kwa hofu ya kutokufaulu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Florence Edward wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.